Okay. Sasa leo nataka kufundisha jambo moja. Kama mtu unahitaji kuweka Facebook yako iwe ni ina professional mode, yani inaonekana kama page, yani marafiki zako wanakuwa ni followers. Unaingia, unafungua data, unaingia Facebook. Unaona akaunti yangu inaonekana kama hivi. Inaonekana kama hivi, yani iko kiprofessional zaidi. Ukiangalia hapa marafiki wapo 4970. Sasa hawa na followers waliopo wapo 5000 na point na kidogo, sio wengi sana. Naona inavyoonekana. Sasa ili akaunti yako iwe mfumo wa page, unaingia kwenye hivi vidoti vitatu huku kwenye setting. Sawa? Hapo utaona menu, kuna groups, video, professional dashboard na vitu vingine kibao. Sasa wewe utakuja kwenye settings and privacy. Baada ya hapo utabonyeza kwenye settings. Sawa? Kishafunguka hivi. Kishafunguka utabonyeza kwenye profile yako. Hapa sehemu ambayo imeandikwa profile settings. Ukibonyeza hapa patafunguka, utashuka hapa. Hapa palipoandikwa professional mode. Kama akaunti yako haiko kwenye professional mode, haitakuandikia kwamba review your profile recommendation status, bali itakwambia kama uwezeshe, utabonyeza kitufe sehemu ambayo unatakiwa uiweke. Mfano mimi nikibonyeza hivi itaniletea kwenye profile yangu ya Facebook moja kwa moja. Nafikiri hapo kama hujaelewa unaweza ukaniambia kama akaunti yako inaonekana tofauti, tuone namna ya kufanya. Nitakuelekeza kulingana na akaunti yako inaonekanaje. Sawa? Kwa hiyo iko namna hiyo. Na kitu kingine, ukisha kuwa na profile ya page ambayo inaonekana kama mfumo wa page, kuna vitu unatakiwa ufanye setting. Ukiangalia hapa unaweza ukaweka namba ya simu, namba za simu, vitu kibao. Kwa hiyo ni kama hivyo.